Vipi? Kwani unamfahamu?
Hamna, hapana, hatufahamiani.
Lona, nenda pale kwenye drawer yangu niletee shilingi 30,000.
Sawa dada.
Nafikiri hiyo inaweza kukufikisha unapokwenda.
Kiukweli mimi nashukuru sana dada yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, maana sijategemea.
Amina. Nawe pia nakutakia safari njema.
Asante dada, kwa heri.
Gozi.
Lona, mimi nilidhani labda umeshaondoka kijijini. Imekuwaje bado upo mpaka leo?
Gozi, nawezaje kuondoka leo kwa sijatambua hatima yangu juu yako? Alafu mimi nimetoka kijijini, nimekuja huku mjini kwa sababu yako wewe. Sasa nawezaje kuondoka na nikakuacha?
Lakini Lona, mimi na wewe tulishamalizana. Ulirudi na ukaniambia kwamba unahitaji hagi kabla ya kuondoka, na nikafanya hivyo kama ulivyokuwa unataka. Kwa hiyo nilidhani baada ya pale atakuwa amekwisha, umepata ulichokuwa unakitaka.
Hivi unafikiri moyo wa upendo unaweza ukakata tamaa kirahisi hivi? Mimi nakupenda Gozi, na ndio maana nimepambana kuhakikisha nabaki mjini. Kama utaondoka, nitaondoka na wewe, na kama utabaki, basi na mimi nitabaki na wewe.
Lona, hayo mambo mimi nafikiri tulishazungumza. Kwa sasa mimi nimeshindwa kuendelea kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mjamzito Lona. Lakini mbali na hivyo, huo ujauzito sio wa kwangu. Sasa nawezaje kuwa na mwanamke ambaye amenichiti kwa kutembea na mwanaume mwingine, alafu bado mimi niendelee kuwa naye kwa kulea ujauzito wa mtu mwingine? Huo umesikia wapi?
Kitu sichokijua, ule ujauzito uliharibika. Mimi kwa sasa sio mjamzito tena. Kama sababu ilikuwa ni hiyo, kwa sasa mimi naona hakuna kipingamizi tena cha wewe na mimi kutokuwa pamoja. Lakini pia naomba unifikirie na mimi, mangapi nimepitia kwa sababu yako. Mbona unakuwa na moyo mgumu kiasi hicho?
Mimi nimekuelewa Lona. Tunaweza kuwa pamoja kwa sababu kiukweli hata mimi nilikuwa nakupenda sana. Ila kitu kilichonivunja moyo ni iko tu, kunichiti na kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine. Lakini kama unasema huo ujauzito umetoka, mimi nimekusamehe kwa kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu binadamu tumeumbwa kukosea, na Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70. Nimekusamehe kwa moyo wangu wote, tunaweza kuwa pamoja sasa. Lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize, maana ulivyoondoka nilitegemea kwamba utakuwa umerudi kijijini, kwa sababu hapa mjini hauna ndugu wala rafiki. Sasa imekuwaje ukaendelea kusurvive hizo siku zote mpaka nimekukuta kwa yule dada? Yule dada ni nani?
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa kunielewa. Alafu kuhusu yule dada, mimi alinisaidia tu. Kuna sehemu nilikutana naye.
Dada, umedondosha hela yako.
Asante sana mdogo wangu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Lona.
Unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Morogoro.
Aisee, ndo maana. Maana sio rahisi sana mtu wa Dar es Salaam akuokotee pesa na akurudishie. Nashukuru sana mdogo wangu. Chukua hii 10,000 utanunua nawe chochote kile. Maana umenisaidia sana.
Hapana dada, asante. Mimi sijafanya hivi kwa lengo la kutaka kunilipa. Nimekusaidia tu.
Najua siwezi kukulipa kwa wema ulionifanyia, ila naomba upokee tu hii kama zawadi.
Asante, usijali.
Aisee, una moyo wa ajabu sana. Nashukuru sana kwa ulionifanyia.
Haya, sawa.
Na Mungu akubariki. Vipi?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na nilipopata fahamu, nilijikuta nipo hospitali. Kumbe nilikuwa nasumbuliwa na malaria. Kwa kuwa yeye ndo alinisaidia, alitaka kujua natokea wapi na familia yangu kiujumla. Ndipo nikaamua kumueleza kila kitu. Mwisho wa siku aliweza kunisaidia na kunipatia kazi za ndani, na ndio maana mpaka leo nipo pale.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama tutakuwa pamoja, basi maisha yetu tutaenda kuyafanya kijijini. Maana mwanzo nilikimbia kule kwa kuhisi kwamba nimeua, lakini kwa sasa sina hatia tena, huyo mtu bado yuko hai. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kuteseka hapa mjini hali ya kuwa tuna kwetu. Nyumbani ni nyumbani, mkataa kwao mtumwa. Kwa hiyo mimi nafikiri turudi sasa kijijini ili tukaanza ukurasa mpya wa maisha yetu na mapenzi kwa ujumla.
Sawa, mimi nimekubali, lakini naombi moja tu. Naomba turudi kwa dada ili nikamuage.
Ni jambo zuri. Mimi nimekuelewa, haina shida.
Basi sawa.
Naomba niachie.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii. Niachie huko. Sikiliza nikwambie wewe. Mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Alafu siku zile nilivyokuacha pale usizani kama nilikuwa nakuogopa. Hivi unajua nimetumia gharama kiasi gani kwa yule mwanaume? Kwa hiyo pesa ambazo natoa mimi wewe unakuja unatumia kila rahisi tu.
Hivi unafikiri wewe bwana wako nilimuita au alikuja kwa miguu yake? Alafu hizo pesa unazozungumzia kuwa alinipa, kwani mimi nilimuomba? Zishobo zake ndo zimemtoa huko mguu mmoja mguu mbili mpaka kuja hapa kuniletea. Sasa basi, kwa taarifa yako, huyo bwana wako simpendi wala simuhitaji na wala sijawahi kumpenda. Na wewe hapo nakutuma kwa huyo sijui bwana wako unamuona wa maana, nenda kamwambie aache shobo. Nafikiri utakuwa umenielewa eh?
Ukiniona nimekuja hivi naongea, basi ujue sitaki shari. Sasa basi, usije ukatamani kujua upande wangu wa pili ili nionyo. Wewe ni mwanamke kama mimi, unajua ninachokipitia. Sasa nasemaje? Acha. Ila kama unakaidi, unajifanya mjuaji, basi endelea, nitajua nini cha kufanya.
Mbona sikuelewi? Sasa unataka kuachana na mimi, yani unataka kuniacha acha vipi yani? Whom am I?
Mimi ndo nishaamua, siwezi kuwa na wewe. Kwanza ulinidanganya, Kumbe una mwanamke wako. Alafu mwisho wa siku mimi tunaanza kuzalishana barabarani. Alafu kingine mimi sijazoea kugombania mwanaume. Kwa hiyo naomba uniache. Hicho nilichokizungumza ndo maamuzi yangu, siwezi kubadilisha kitu chochote. Si kama umenielewa.
Usiniambie hivyo nyamaza. Sawa? Vitu vingapi vya kwangu umekula? Chips umegonga sahani ngapi pale? Umekula mishikaki mingapi? Mpaka kuna muda wakati unaniambia kwamba nikuwekee mayonnaise. Wewe unafikiria kwamba mimi nilikuwa sipende kula chips na mayonnaise? Alafu leo hii kirahisi tu, kiwepesi tu kwamba tuachane. Haya, juzi nimekupa kibunda cha hela 100. Unajua ile pesa imetoka wapi Nyamboto wewe? Unafahamu? Alafu leo kiwepesi wepesi, yaani unakuja uso mkavu. Unaachana. Unaachana nani? Na kingine, unajua kwamba mimi na mpenzi wangu tumeachana. Toka ile siku aliyotufumania pale, mimi na yeye maelewano hakuna. Alafu sasa hivi wewe unakuja unaniambia kwamba mimi na wewe tuachane. Hapa hatuachani.
Sasa unavyozungumzia masuala ya mishikaki, sijui chips, sijui kitu gani, kwani mimi nilikuwa nakuomba? Si shobo zako? Kuna wakati nilikuwa nakuja mpaka nakukatalia, unanilazimisha kula. Alafu sasa hivi unaniambia sijui nini. Alafu swala la hela, kwani mimi nilikuomba? Si shobo zako? We mwenyewe ulinipigia simu, oh, na surprise yako nataka nikupatie, ukaniletea mwenyewe kwa mikono yako. Alafu sasa hivi unaniambia kitu gani? Na kingine, hiyo swala unaloniambia kwamba wewe sijui umeachana na mpenzi wako. Kumbuka hata mimi nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Labda nikukumbushe kitu. Unakumbuka siku ile umenilazimisha kunikisi? Unajua nini kilitokea? Mpenzi wangu aliona. Na hicho ndo kilikuwa chanzo cha mimi na yeye kuachana. Japokuwa nilikutambulisha kuwa yule ni kakaangu, lakini sio kakaangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo unaposema wewe umeachana na mpenzi wako, hata mimi niliachana naye. Kwa hiyo ngoma draw.
Ah! Kumbe una mambo mengi kiasi hicho. Unanitambulisha mtu ni kakaako, kumbe wewe ndio mpenzi wako analambika. Mimi naona wewe hili penzi mimi lishanishinda. Manake naweza ning'ang'ania likaja likanikuta jambo. Wewe ushindi kwenda kunitambulisha kwa Pididi ukaniambia ni mjomba wako. Waki mwenyewe. Tena ile 100,000 bado nakudai. Chips nimesamehe. Lakini hiyo 100 wekundu 10 nakudai. Pumba Nyambo.
Bobo, hata mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini shida ni hizo tabia zako, maana hata familia yangu imekataa kabisa mimi kuwa na wewe, ila mimi nimeforce tu kwa sababu nakupenda. Sasa naomba uniahidi kama kweli utabadilika.
Usijali mama mtu, hata mimi nakupenda pia, na naomba nikutoe tu wasiwasi. Sidhani kama mimi nitakuwa na sababu ya kurudi kwenye matukio ambayo nilikuwa nafanya nyuma. Wakati nishashuhudia matukio kibao, wanangu wakichomwa moto, wakiuawa, na hii yote ni kwa sababu ya wizi. Kwa hiyo nimeamua kuachana na kila kitu, nimeamua niishi maisha ya kweli kwa sababu ya kwako mama mtu. Kiukweli nakupenda sana.
Nimefurahi kusikia hivyo kama umenielewa.
Bobo, samahani, naomba kuongea na wewe.
Hicho kitu ambacho unataka tukakizungumzie pembeni, hata kama ukiniambia nikiwa pembeni, nitarudi nitamwambia mwenzangu. Ni bora ukazungumza hapo hapo swala likaisha.
Lakini ni muhimu, tungetoka kidogo, hata dakika mbili tu.
Wewe niambie, una shida gani?
Bobo, kiukweli nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ndio mwanaume sahihi kwangu, kwa sababu umeweza kunifuatilia kwa kipindi kirefu bila kukata tamaa. Hivyo mimi nimekuja tulizungumzie hilo, tuondoe tofauti zetu, na kama kuna lolote ambalo nimekukosea, naomba unisamehe, na pia nahitaji niukabidhi moyo wangu.
Hivi ulifikiri ukinikataa sitakuja kupata mwanamke wa kunipenda? Unamwona huyu? Huyu ndo barafu wa moyo wangu.
Nampenda sana. Huyu ndo mwanamke wa maisha yangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja, na nikutoe wasiwasi na nikutoe pia shauku ya kuwa unahisi labda mimi nitaendelea tena kuwa nakufuata kwenye maisha yako. Wewe haupo tena kabisa kwenye akili yangu mimi. Mimi mwanamke ninayekaa na kumfikiria sasa hivi ni huyu hapa, kwa sababu huyu ndo mwanamke amekuja kunifuta machozi na kulizika na maisha yangu ninayoishi mimi. Labda cha kukushauri tu, na bila kukupotezea muda, rudi kwa yule muuza chips wako. Huenda mnaweza mkajenga future ambayo ulikuwa unaitamani kila siku. Baby, nakupenda sana.
Karibu. Hivi ndo nilikuwa natoka. Vipi, umeleta hesabu?
Ndio, ila kwa pesa ya wiki haikutumia. Na pesa kidogo ambayo ndo nimekuja nayo. Nafikiri pesa nyingine nitakumalizia kesho bosi.
Okay. Sawa. Unaweza ukaenda, maana mimi kuna sehemu naelekea.
Sawa.
Amil, unaondokaje bila kusalimia jamani wageni? Salimia basi.
Mimi nimsalimie huyu? Hapana, haiwezekani.
Kuna shida gani?
Bosi, mmoja kati ya maadui zangu wakubwa, huyu naye akiwemo. Kwa vitu alivyoweza kunifanyia katika maisha yangu, hastahili hata kuwa karibu yangu.
Kuna shida gani?
Bosi, huyu ni mtu ambaye alidiriki kumchukua mwanamke wangu niliokuwa naishi naye mimi. Tena alikuwa anajaribu kunidanganya na kuniambia kwamba eti yule mwanamke ni mzimu, ameshakufa, hakufai katika maisha yako. Mimi pasina kujua, kumbe alikuwa anamtaka yeye. Mwisho wa siku nimewakuta katika kitanda changu mimi wakihitaji kufanya mapenzi. Tena bila ya kujali kama mimi ndo mtu ambaye nilimkaribisha hapa mjini na kumpa hifadhi, maana hakuwa na sehemu yoyote ya kulala. Hivi huyu wewe unaona ni mtu kabisa bosi?
Kaka, hivi ni kweli anachokiongea Amili?
Hapana, sio kweli. Yaani mimi nafikiri ni hali tu ya kutokuelewana. Anachokizungumza kuhusu huyo mwanamke ni sawa. Huyo mwanamke alikuwa ni mke wangu, na kuna mambo ambayo aliyafanya katika maisha yangu. Nilifanya tukio nilihisi labda nimeua, na ndio hiyo sababu ilionipelekea mimi kukimbia kijijini kuja huku mjini. Lakini kilichonishangaza, nimemkuta baada ya kufika huku mjini. Kwa kuwa huyu ndo ambaye alikuwa mwenyeji wangu kwa wakati huo, ikabidi mimi nimueleze kwamba yule mwanamke namfahamu na si binadamu wa kawaida. Kutokana na kile ambacho kilichotokea nilihisi labda ameshakufa, lakini kumbe sivyo hivyo, zilikuwa ni fikra zangu tu. Kwa hiyo hata lilivyokuja swala la yeye kunikuta ndani, huyu mwanamke ilifika wakati akawa anaforce mapenzi na mimi, akawa analazimisha kufanya mapenzi katika chumba chake, na ndio hiyo hiyo siku ambayo yeye alinikuta naye, kwa kuhisi labda mimi nimemlaghai ili yeye aweze kuachana naye ili mimi niweze kuwa naye, lakini sio kweli. Kwa hiyo mimi tu nikwambia dada yangu, labda ujaribu kumuelekeza wewe, kwa sababu nishazungumza naye mara kadhaa na nilishamuomba msamaha kutaka tuyamalize haya tuyaweke sawa, lakini hakutaka hata kunipa nafasi ya kunisikiliza. Yaani aliamini tu kile ambacho alichokiona, ila ukweli wa mambo mimi sijawahi kufikiria kuwa na bifu naye, sijawahi kuwaza kugombana naye, kwa sababu ndo mtu ambaye alinisaidia baada ya mimi kuingia mjini.
Amili, mimi nadhani tu mlishindwa kuelewana, kwa sababu kama mwanamke alikuwa ni mkewe, basi yule mwanamke ndo ana matatizo. Mimi ninachokiona, naona bora mmeyamalize. Nyie ni wanaume, hamwezi kugombana kwa sababu ya wanawake. Inatakiwa mfocus na kutafuta maisha. Mkizingatia yule mwanamke wewe hauko naye wala yeye hayuko naye, kwani muendelee kuweka mabifu? Mimi ninachokiona hapa, naona msameheane, mrudi kama zamani. Au kaka, wewe unasemaje?
Mimi kikweli dada yangu, kama nilivyokuambia, sina kinyongo na yeye chochote kile. Kikubwa mimi ninachokihitaji, hata kama naondoka katika huu mji, niondoke na amani, hali ya kuwa sijagombana na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama inafika wakati tunaelewana, tunafuta tofauti zetu, mimi kiukweli nitafurahi sana dada.
Amini, umemsikia mwenzio, hana kinyongo chochote. Na wewe kunjua moyo wako ili muweze kusameheana. Peaneni mikono basi kama mmesameheana. Lona, vipi?
Dada, kiukweli kuna kitu ambacho sikuwahi kukuambia. Huyu ni mwanaume wangu na alitoka naye kijijini. Ila hapa katikati kuna vitu tu viliingiliana. Lakini leo imenishangaza kumuona tena. Na ndio hiyo sababu ilionifanya nitoke na kumkimbilia. Hata hivyo tumeongea, tumeamaliza. Kwa sasa tuko sawa. Na nimerudi hapa kwa ombi moja tu dada yangu. Nilikuwa nahitaji nikuage ili nirudi na mwenzangu kijijini tukaanze maisha yetu mapya.
Sawa, kama ndivyo ulivyoamua, niwatakie kila la heri kwenye maisha yenu.